Mache mache.
Chonde kitu kiti wamwene wa pwekete, wamwene washukuru Mungu, wamwene wangu ngwaye wangulumba mandai wakinjikitile twenga pano tutaicha icha enzi panga likolo lino ngamulu yute vita ya machimachi baadaye tumbwa kuna ndete apindo akina mau na bana mwayubite pano lino tutaicha na kiongozi wabile nyumbo we Rais Kikwete au mwine ncheche ateicha pano kopala cha jumuika na twenga ili cha tubu no enzi apindo bitu bakumbwanie vita no hakikisha panga sehemu ino ngabayu bite twenda kuluba wamwene wanu kwa kunani mwapindo wote mwanintambwile chatuluba twatuichitwa bote pano tutame salama tubuyange salama na vile vile ngeni witu lwachile asafiri salama abe na afya njema na nchengo we atame salama kwa bile na rais witu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu nungu anindile balumadu bapala panga ubaya katika nchi yetu atuepushe nabo bali twenga tutamenge salama tutulindile bokalino pamoja na papacha tube na afya njema.
Sababu huu ni utalii wa ndani, lakini ni utalii wa kitamaduni. Tuendelee kuuenzi kwa sababu kama hatujui tamaduni zetu, basi tutaendelea kuwa wafu kama ambavyo baba wa taifa aliwahi kusema kwamba nchi kama haina utamaduni wake basi ni kama nchi mfu. Sisi ambao ndio kizazi cha sasa, basi tuchukue haya tuendelee kuyaboresha na kuyaimarisha na hivyo kuyatunza ili kizazi cha kingine kiweze kupata historia iliyotukuka na historia iliyo sahihi, kwamba mababu zetu hao kwa ushujaa wao waliamua kuifia nchi yao kwa ajili ya maendeleo mapana ya maslahi ya taifa, na ndio maana tuko huru, hatukumwaga damu, lakini wao walimwaga damu kwa kuonyesha moyo wa kizalendo, na hivyo wanahamasisha sisi tuendelee kuwa wazalendo.
Kama tulivyozungumza pale juu, kuna zile za dinosaur, lakini kuna hizo za zilizopo kwenye visiwa vya pwani ya mkoa wa Lindi, lakini pia hizi ambazo ziko huko upande wa bara pamoja ambazo zimeunganishwa na misitu ya Selous au pori la akiba la Selous. Kwamba sasa tunakuomba kwa kuwa umeshafika, umejionea mwenyewe pango hili umeliona kubwa sana, lakini ukienda kule ndani kidogo kuna popo wengi sana. Ni popo aina yake, ni popo wakubwa sana. Ndio hao unawasikia huko. Lakini hata ardhi kule ina layer kubwa ya vinyesi vya wale popo. Ukikanyaga hivi unakuta kuna bonyea bonyea kama vile uko unatembea juu ya godoro au sponge. Kwa ujumla ni hili pango lina mazingira namna yake.
Utalii wa ndani ni muhimu sana. Watoto watakapokuwa wanatoka huko wakaja, aidha wanafunzi wa shule za msingi, wanafunzi wa shule za sekondari, na hata kama kuna vyuo, wanafunzi wa vyuo wakija hapa wakatembelea, ina maana kuna kitu wanachojifunza, kwa sababu wanasema kuona ni kuamini, na kuona ni kuamini. Sasa hii inakuja kwa vitendo, ikiwa na maana kwamba practical. Lakini ile ya kusoma tu darasani ni nadharia. Sasa watoke kusoma nadharia, hatimaye waje kuona kwa vitendo, wahusianishe ile nadharia na vitendo. Ndipo hata hao vijana wetu watakapokuwa na ile, watakapojua ile asili yao na uwezo mkubwa wa kuyatetea haya maeneo. Hata siku atakapokuja wakasema haya maeneo sijui yanachukuliwa, mtu anakuja, manake sisi tutakuwepo, lakini hatimaye tutakufa. Ehe, tukifa wale wanaobaki wabaki kujua historia ya maeneo yao husika.